Madiwani wote oye! Ndugu mwenezi wa mkoa, mgeni rasmi na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nishukuru kupata mwaliko wa kuja kwenye huu mkutano. Kocha anakuwa anapanga watu wanne watakaokimbia mita 100, 100, 100 kila mmoja. Baada ya kupanga, anajua nani aanze ili waweze kushinda zile mbio na nani amalizie ili kuweza kushinda zile mbio. Mnanielewa? Kwa hiyo nadhani wote mlikuwepo, tulifanya uchaguzi yakatokea, lakini nadhani wote mlielewa uchaguzi wa michakato ule ni michakato tu, lakini yeye ambaye ni kamisa pamoja na kocha anajua nani aanze nani amalizie. Mimi nilishika 2015 wakasema hapa akianza huyu mbio tutazimaliza. Uongo kweli? Tulimaliza, si ndio? Sasa tumekuja na baada ya hapa vile vile ikapimwa kwamba sasa hivi huyu anawezekana anachoka kwa sababu ya mashughuli yake na mabiashara yake, aje mtu mwingine ili akimbize kile kijiti aweze kufikisha mwisho, na hatimaye akachaguliwa mdogo wangu Anthony Mwantona. Na kuna watu wanavyosema mdogo wake, mdogo wake kivipi? Tunatoka kijiji kimoja, mtaa mmoja, kumi kumi moja, na nimemlea mwenyewe, na ndio maana nasema twende naye. Na baada ya pale tulikuwa watu 44. Tulikuwa 40 na ngapi? Wakati ule ilikuwa ni mtu wa CCM ndani ya CCM. Yakafanyika yaliyofanyika, yakaenda yaliyoenda, yakamalizika. Baada ya kocha kuchagua mtu ambao ni viongozi wa juu, akachaguliwa Mwantona. Yale makundi yote sasa hivi hakuna kundi la Mwantona, hakuna kundi la Sauli, hakuna kundi la Mwangunguru, hakuna kundi la mtu yote. Sasa hivi inabakia chama cha, sasa hivi kinabakia chama cha. Na nataka niwaeleze, inawezekana siasa hatuzijui. Pale tulikuwa tunashindana watu, sasa hivi tunashindana vyama. Itakuwa ni aibu sana na ni ajabu sana Wanarungwe kwenda pembeni tofauti na CCM. Tunapopigia sisi, tunapokwenda kupiga kula, tunapigia chama cha pale. Wewe unaangalia pale alama ya nyundo na jembe na unakwenda kuweka tiki yako. Uongo kweli? Madiwani tutawachagua, watu wachagui. Sasa Mwakagugu ataenda wapi kama humchagui? Njoo Mwakagugu. Sisi tunabaki kwa CCM. Unapomchagua Mwakagugu umechagua CCM. Anapokwenda kutembea kuomba misaada, mimi siwezi kuongea mengi kwa sababu Tulia kaeleza mambo yote yameshikwa na CCM, hela zimeshikwa na CCM, rais wa CCM, waziri wa CCM na kila kitu cha CCM. Sasa mimi namuombea Mwakagugu kwa kata ya Mpuguso ili twende pamoja tukafanye mambo. Mwakagugu tumchague kwa kura zote. Mwakagugu oye! Tunamwombea kura zitapita kwa Mwakagugu. Kwa nini nasema Mwakagugu? Kwenye kata, kiongozi wa maendeleo ya kata anakuwa ni diwani wa kata husika. Siamini kama Chadema watakuja kwa Sauli kuomba mfereji wa maji nikakubali, haiwezekani. Lakini ikija CCM yangu, CCM yangu inayonilinda, Inayoniongoza mwaka huu imetokea hata korona, rais kasema hakuna korona, biashara za Sauli zikaendelea, akaendelea kutengeneza. Uende wapi? Ameongea Dr. Tulia, nitaendelea kufuatilia. Amesema baada ya pale mawaziri wote wa CCM hawawezi kuja kutoa miongozo kwa chama kingine, kitakuwa ni CCM. Maana yake baada ya kuvunja ya makundi, kula ambazo zilikuwa ziwe za Sauli zinaenda kwa nani? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na la mwisho hilo ndio mnalijua kwamba lile jembe lina maana gani tunaposema jembe. Magufuli ametuongoza, ametuongoza vizuri, ametuletea maendeleo vizuri, tuko na raha, hakuna wanaotusumbua kuliko vinginevyo. Kula zote za rais, ili tuweze kuwa na heshima mbele ya umma, Rungwe itoe asilimia 99.9999 za kura kwa Magufuli.